Alright, karibu sana mtaza uji, mtaza soda na mtaza maji. By the way, ushajiuliza hizi maswali tatu. Swali ya kwanza, mbona hakunanga 80 bob yenye imeshikana 80 bob ya coins? Swali ya pili, mbona hakunanga 50 bob ya coins? Swali ya tatu, mbona hakunanga 2000 yenye imeshikana ya noti? If ushajiuliza hizi maswali, I'm very sure kupata jibu. But don't worry, because I, Professor Kadusko, I have done my research and I've got answers for you. So you just sit down, relax and wait for it. Na ndio maana show leo inajiita Wait for It Comedy Show. Ah, nakwambia hii lazima utaipenda wewe. So, wacha tuingie kwa majibu zetu mara moja. Swali ya kwanza ilikuanga, mbona hakunanga 80 bob ya coins? This is what happened. Long, long, long time ago, God made man and man made money. And man did not just make money, but he made money in a way that pesa zinaweza zaana. So pesa zinazaananga msee. Na ndio maana unaambia upeleke pesa zako kwa bank, ndio zikafanya nini? Ndio zikazaane. So pesa zinazaananga. Na pesa ya kwanza yenye binadamu alicreatingi ilikuwanga 5 bob. 5 bob? Yes, it was 5 bob. But venye man aliumba 5 bob, akaona 5 bob inaboeka ikiwa peke yake. Akaona 5 bob iko lonely. So he decided to create another 5 bob for this other 5 bob. Na hii 5 bob yenye aliumba ya pili, it was very different. Juu 5 bob ya kwanza ilikuwanga 5 bob kachali. But hii 5 bob ya pili ilikuwanga 5 bob kadem, na kaziambiaje zimultiply, zijaze dunia. So 5 bob na 5 bob ingine zikashikana zikazaa 10 bob. So 10 bob, this was the second generation ya pesa ya ma 10 bob, because the first one was 5 bob. 10 bob nayo kuona 10 bob zimekuwa mingi, ikashikana 10 bob ingine zikaona zikazaa 20 bob. 20 bob na hivyo hivyo ikachangamkia 20 bob ingine zikaona zikazaa 40 bob. Venye 40 bob ilizaliwa, hapa ndio kizungumkuti ilianzia. Hapa ndio shida ilianzia, because 40 bob ilikosa mistari za kurushia 40 bob ingine ndio zioane zizae 80 bob. Na ndio maana tunanga 80 bob yenye imeshikana ya coins. Why? Juu 40 bob ililalisha. 40 bob ilikuwa shy, ilishindwa kuapproach 40 bob ingine. I hope I have answered your question. If yes, tuendelee na swali ya pili. What is the second question? Mbona hakunanga 50 bob ya coins? Let me explain. So, after 40 bob imekaa miaka mingi bila bibi, bila kuproduce mtoto, hizi pesa zingine zikajam, akina 5 bob, akina 10 bob, akina 20 bob, wakaambia manze, buda lazima utaoa. Buda lazima uoe, hakuna venye tunaweza kwa wewe ndio pesa ya mwisho. So 40 bob ikapigwa pressure, na manze unaambia ngosoi pressure mtu mwenye amekata kuoana, because anaweza oa mtu yoyote. Kama 40 bob venye ilipigwa pressure, do you know ilioa nani? Ilioa shosho yake. Shosho yake ambaye ni nani? 10 bob. 10 bob mama ya nani? 20 bob. 20 bob mama ya nani? 40 bob. So unaona 10 bob ni shosho ya 40 bob. And that is an abomination. Mtoto wanaoa shosho. Hey! Na venye 40 bob ilioa shosho yake, walipata mtoto. Mtoto akamuita aje? 50 bob. But 50 bob haingezaliwa ikifanana na watoto wengine. 50 bob ilizaliwa ikiwa na disability, ikazaliwa ikiwa na shape ya rectangle, ikazaliwa ikiwa yani I don't know how to explain it. Yani ikazaliwa kama ifanani na watoto wengine, ikazaliwa such that 50 bob unaweza irarua. Unaweza irarua. And because it was not the plan of man kukuwa na pesa za noti, ikabidi generation ya pesa ianze tena sasa. Generation ya manoti. So generation ikaanza tena. 50 bob was the first generation ya manoti. 50 bob ikashikana 50 bob ingine zikaoana zikazaa 100. 100 na hivyo hivyo ikashikana 100 ingine zikaoana zikazaa 200. 200 na hivyo hivyo ikashikana na 200 ingine zikaoana zikazaa 400. Yes, zilizaa 400. Lakini ukiangalia vizuri hatunanga 400 yenye imeshikana. Why? Because venye 200 ilishikana na 200 ingine zikaoana zilizaa 400. But hii 400 ilizaliwa ikiwa matwins, zikazaa 200 na 200. Na ndio maana ukishikanisha 200 unasemanga hiyo ni 400. I hope now you understand mbona tunanga 400 yenye imeshikana. So ama twins venye walizaliwa wakafanya kama venye babu ya babu yao alifanyanga, wakaoa shosho yao pia. Shosho yao ambao ni nani? 100. Na venye ama twins walioa 100 wakapata mtoto. Mtoto mwenyewe akamuitaje? 500. So 500 venye ilizaliwa, 500 ndio ikashikana na 500 ingine zikawana zikazaa 1000. 1000 kuzaliwa ikakuwa 1000 kichwa ngumu, ikakataa kuoana. Ikakataa kuoana kabisa. Ikasema mimi ndio nitakuwa wa mwisho.
Hakuna generation ya pesa tena inaendelea. So 1000 it became the last one, ikakataa kuoana, na ndio maana tunanga 2000 ya noti. So I hope you have enjoyed the show. Tupatane next time. I go by the name Kadusko, na next time nawaambia mashilingi zilitoka wapi. Thank you for watching.